Na baada ya kufanyia usaili na bunge kufuatia uteuzi wao na Rais William Ruto, sasa ni rasmi kuwa Dorcas Oduor ni mwanasheria mkuu naye Beatrice Askul ni waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wawili hao wamelishwa kiapo na kuapa kuongoza kwa uaminifu na kwa manufaa ya Wakenya. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sammy Adika, Rais William Ruto amewataka wawili hao kuhakikisha kuwa wanasaidia serikali ya Kenya Kwanza kufikia ahadi zake kwa Kenya.
How are you going to work with the industries?
Takriban siku 10 baada ya kupigwa msasa na bunge la kitaifa,
Si mimi nimefungua ukurasa mpya.
baada ya kuteuliwa kwa baraza jipya la mawaziri na Rais William Ruto. Mapema Jumanne, Dorcas Oduor alikula kiapo na kuanza kazi rasmi kama mwanasheria mkuu.
I, Dorcas Agik Odong Oduor, being appointed as the Attorney General of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Naye Beatrice Askul akala kiapo na kuwa waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Function of my office. I, Beatrice Askul Moe, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Dorcas anachukua usukani baada ya aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi kufutwa kazi na rais Julai tarehe 11 na kisha baadaye kuteuliwa kama waziri upya, huku Askul akichukua afisi ya aliyekuwa waziri Penina Malonza. Akiongoza shughuli ya kuwaapisha wawili hao rasmi, Rais William Ruto ameashiria imani nao huku akiwataka kuwatumikia Wakenya ipasavyo.
I promise to support you, to assist you, because your success is going to be the success of the government of Kenya and our nation as well.
Ruto aidha amemtaka mwanasheria mkuu Dorcas kuangazia maswala nyeti yanayowakumba Wakenya, ikizingatiwa kuwa taifa limekuwa likiyumba kutokana na maandamano ya hivi punde.
Very important, Madam Attorney General, that you work with all the other agencies to make sure that that responsibility and legal representation to both government and the people of Kenya is timely, is robust, and is appropriate.
Akipuzilia mbali swala la Dorcas kuwa mwanasheria mkuu mwanamke wa kwanza nchini, Rais Ruto amesisitiza kuwa kuteuliwa kwake kulijulishwa na tajriba yake kwenye maswala ya sheria.
This appointment is not just about you being a woman. It is about you being competent. I am very confident that on account of competence and ability to deliver, you deserve to serve in this position.
Rais Ruto aidha amemtaka Askul ambaye anahusishwa na chama cha ODM kuendelea kutetea nafasi ya Kenya Afrika Mashariki.
East Africa is the biggest market of Kenyan products. The East African community is the most progressive community in our continent. And a lot will be expected of you and your colleagues.
Baada ya kuapishwa kwa Dorcas Oduor na Beatrice Askul, Rais William Ruto sasa amesalia kumteua waziri wa jinsia, sanaa na utamaduni baada ya uteuzi wa Soi Langat kukataliwa na bunge. Nikiripotia Dira, mimi ni Sammy Adika.